Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni watalii wazidi kumiminika, ni matunda ya Royal Tour, pato la utalii kukua maradufu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika serikali yasaka mwekezaji mpya bandari ya Bagamoyo, yazungumza na TICTS kuhusu mkataba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika NIDA kutoa vitambulisho milioni 10 kuanzia Januari. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo mabalozi washirikisha ujenzi wa miradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia awapa kazi Kagaigai Hamisi wa TPA. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. MCT wa msifu Samia kuthamini wanahabari. Habari ni katika ukurasa wa 7. Kijana kizimbani kwa kujifanya Rais Samia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TEA kutumia bilioni 8.9 kuboresha elimu. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni NHIF yazua taharuki tena, wanachama walia wategemezi wao wakiwemo wazazi kunyimwa huduma za afya, mabadiliko ya mfuko yazusha sintofahamu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika sekta ya kilimo imebeba ajira, ukuaji uchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5, ukurasa wa 6 pamoja na ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ma-RC watua vituo vya kazi kwa kishindo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Sababu za kuwepo siku ya bia duniani, habari ni katika ukurasa wa 3. Ruto ashinda kesi ya kibali cha kampeni, habari ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mchuano wa ubunge Afrika Mashariki washika kasi, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika hatari matumizi ya dawa za kupunguza vitambi wanawake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni madede hawa kunasa katika 18 za Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Naibu Waziri Sagini naye awashukia polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Serikali yadhamiria kuleta ustawi kwa wenye ulemavu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Chongolo azidi kufunda wana CCM. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni bei ya mafuta zaacha maumivu bidhaa sokoni. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali yafufua mchakato wa ujenzi wa bandari Bagamoyo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wagombea Kenya wabuni mbinu mpya kusaka kura. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mbaroni tuhuma za mauaji mwanafunzi wa chuo kikuu DSM. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Oryx kuwekeza zaidi kwenye gesi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 3. MCT polisi TCRA waongoza migogoro kwa waandishi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika Calvert-Lewin kuikosa Chelsea, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi awatuliza Yanga, Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chongolo aagiza mageuzi miradi ya maendeleo, ataka watendaji kuwashirikisha kwanza wananchi, achafuliwa stendi mpya kuchelewa kuanza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika wazee Zanzibar wampongeza Rais Mwinyi kwa utekelezaji wa ilani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika TAKUKURU kudhibiti viashiria vya rushwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Rais Dodoma ajipanga wilaya ziendane na hadhi ya makao makuu ya nchi. Habari katika ukurasa wa 4. Mganga amtorosha mwanafunzi baada ya kumwogesha dawa ya mvuto wa mapenzi. Habari ni katika ukurasa wa 7. Mgeja, uchaguzi ndani ya chama unatoa mwelekeo kwa viongozi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni Kigogo KKKT adaiwa kubaka, amwita mtumishi wa kike ofisini, amdhalilisha kingono, amchania nguo alizovaa, amkaba shingoni, alalamikiwa kwa mkuu wa kanisa Dr. Shaw, adaiwa kuingilia kompyuta ya mradi USAID. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika hatma TICTS mwezi ujao, mwekezaji bandari ya Bagamoyo wa bwaga manyanga. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika makada 6 Chadema waachiwa huru, wakaa gerezani miaka 3 wakituhumiwa kuua. Hakimu kesi ya Zumaridi wenzake ajitoa kimya kimya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika baraza la anika madhira ya wanahabari. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Mawaziri watekeleza maagizo ya Rais Samia Hichilema. Habari inaendelea katika ukurasa wa 12 wa gazeti Raia Mwema, muungwana kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi aliahidi vifaa jeshi la polisi, amtaka Balozi Suleiman kuzitumia fursa UN. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mabalozi katekelezeni diplomasia ya uchumi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika PBZ yatunukiwa tuzo ya kimataifa. Habari katika ukurasa wa pili. Mpango mkakati wa baraza la vijana la taifa wajadiliwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makarani watakaochafua zoezi la sensa kukiona. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. ZATUC wafanyakazi jazeni fomu malalamiko ya mishahara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika Chongolo ampa maagizo mazito Aweso. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jeshi la Burkina Faso lakili kuwa raia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watalii wazidi kumiminika Tanzania. Kazi aliyofanya Rais Samia awali ilionekana haina tija, lakini Royal Tour lilikuwa chaguo sahihi. Zitto Kabwe akiri utalii utainufaisha nchi na kuingizia zaidi ya trilioni 7 kwa mwaka. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kufungua lango jipya la biashara kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya. Mkuu wa mkoa wa Tanga asema amepewa maelekezo hayo na Rais Samia. Habari ni katika ukurasa wa 5. Gazeti Jamvi la Habari limeandika sekta ya nishati itainua uchumi wa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Chongolo azitaka TAMISEMI fedha za kukamilisha stendi mpya Moshi. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Jamvi la Habari linanipa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kwa Yanga hii kazi mnayo, Mayele Aziz Ki wapewa mbinu nzito, Manzoki Vipers mapema. Habari ni katika kurasa za 8 za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Okwa mtafurahi, kikosi cha rudi dama star wote kambini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tulieni, Yanga Sports Club inafungika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi mpya ya roho juu inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika ratiba ligi kuu bara, toleo maalum la wiki ya mwananchi, tetesi za usajili Ulaya, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo Ijumaa ni Crystal Palace versus Arsenal saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa jicho letu ni katika gazeti Champion Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kutua kwa Okwa, Simba Sports Club imekamilika na bado kuna striker mabao anakuja Maki sasa atamba vikosi vitatu vya maangamizi. Na gazeti hili limeandika vikosi vitatu vya Simba Sports Club. Ukipata nakala yako ya gazeti Champion utasoma kwa urefu zaidi namna vikosi hivi vilivyoundwa na wachezaji mbalimbali wa klabu ya Simba. Gazeti hili limeandika Mayele azima kelele za wapinzani asaini mkataba mpya Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yapiga tizi la kufa mtu na chimba mkwara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Beki mpya asaini Simba arudi kwao kuoa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Singida Big Stars yashtua yawatambulisha Kagere wawa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.